Tutaandika historia. Ninaomba badala ya kuwa siku moja yawe ya siku tatu, yawe ya siku tatu. Ningeomba ngoma aina mbalimbali zote zije hapa Ukune, na mimi nitazidhamini kama mbunge wa jimbo la Ushetu. Lakini pia niombe machifu ambao mnatoka kanda zote, tutalipa gharama. Kila chifu akileta ngoma moja moja hapa, tutawasafirisha kuwaleta na kuwarudisha. Watakula, watakunywa, hakuna shida. Tulikisoga, tupo vizuri hapa Ukune, ili tutengeneze tamasha kubwa la kihistoria la kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu. Tutengeneze baraza kubwa Ukune la kichifu kwenye himaya yetu, na dunia ijue huku kuna himaya ya Kapela, na nchi ijue huku kuna himaya ya nani? Kuna himaya ya nani? Hapa akina mama watacheza, watakunywa na zawadi tutawapa. Na ningeomba na tuombe Mungu ikimpendeza, Mwenyezi Mungu ikumpendeza, tutapeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi kwenye himaya hii. Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi, aje hapa Ukune kwenye uwanja ule ule, na yeye aje akague ngoma za wananchi wa Ukune. Lakini pia tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Amefanya kazi kubwa, tumuombee. Tumuombee Mheshimiwa Rais. Kazi kubwa anaifanya. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa katika jimbo la Ushetu. Mheshimiwa Rais anatuletea fedha nyingi mno katika jimbo la Ushetu. Nimekuwa tu nikipeleka mahitaji ya wananchi wa Ushetu, Mheshimiwa Rais amenipa fedha. Nilipopeleka mahitaji ya shule ya hapa Kundikili, ambayo ni shule kongwe ya mwaka 30 na point, lakini na shule ya Ilwilo, nikamwambia Mheshimiwa Rais, hizi shule hazijawahi kukarabatiwa toka uhuru, na shule ya Ubagwe pale Burungwa, Mheshimiwa Rais, kwenye shule yenu pale akanipa milioni 110, na shule mmeiona imefunguliwa na mwenge, imependeza, wananchi hamkuchangishwa. Mheshimiwa Rais, mpigeni makofi yake. Ilwilo, Mheshimiwa Rais, shule imekarabatiwa, ina vioo, ina tiles na singboard safi kabisa. Mheshimiwa Rais alinipa milioni 80. Mpigeni makofi rais wetu. Mheshimiwa Rais, kwenye sekondari yenu ya Dakama ambayo ni ya form 5 na 6, nimemwambia shule hii haina mabweni, ina mapungufu balo lao. Nilikochaguliwa mimi mbunge wako halijawahi kukarabatiwa, kwenye bweni tu lile hapo. Mheshimiwa Rais akanipa milioni 560. Wananchi hamjachangishwa hata 100. Nani kama Samia wananchi wangu? Nani kama Mheshimiwa Rais? Ukifenda pale leo kwenye watoto wenu madarasa ya mpaka yamebaki, hakuna mtu mwanafunzi wa kuingia. Kwa hiyo watu wa Ukune, watu wa Iboja, watu wa Ushetu, kazi yenu ni kuzaa. Kazi yenu ni kufanyaje? Kazi yenu ni kufanyaje? Sisi na Mheshimiwa Rais ni kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule. Lakini nenda kwenye upande wa maji. Leo hii Mheshimiwa Chifu, nimepokea fedha hizi hapa. Nimepokea shilingi bilioni 1 kwenye jimbo la Ushetu kufungua barabara zilizoshindikana kwenye jimbo la Ushetu. Kwa Ukune peke yake nimepewa milioni 271. Barabara ya Kisuke Bunasani ukijumlisha na Igunda milioni 16. Barabara ya Igunda Kayenze milioni 12. Barabara ya Iboja Shininga A milioni 24. Barabara ya Shininga B Tulole milioni 63. Iboja Itarike Mapamba kilomita 7 milioni 126. Barabara ya Iboja Itarike Mapamba milioni 100. Barabara ya Igunda Kayenze, barabara ya Kisuke Bunasani jumla milioni 271. Piga makofi kwa rais wetu. Mnataka rais wa namna gani? Mnataka rais wa aina gani? Ninajua mna changamoto ya vumbi hapa Ukune, na vumbi imewachosha. Na mimi bunge wenu nikipita pale na wahurumia vumbi. Nina uhakika, nimemwambia Mheshimiwa Rais, kabla ya barabara kilomita 54 hazijakamilika, watu wa TARURA watakuja kupima kilomita 1.5 ya lami kwenye senta yenu hii hapa. Ipigwe lami.
Ili vumbi liishe, ili itakapofika hii barabara inayotoka Uyogo inakuja Kisuke, inakuja Nyamilangano, inakuja hapa Ukune, inaenda Nyandekwe, inaungana na mjini, muwe mmepata kilomita 1.5 ya lami na taa za barabarani. Haya sio makofi ya lami haya. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Fedha za Samia. Fedha za nani? Fedha za nani? Fedha za nani? Maji ya Ziwa Victoria yanaanzia hapa kwenye kata yenu, yanakuja kata 11 kwa awamu ya kwanza kwenye jimbo la Ushetu. Ni mfupa ulioshindikana, tunautafuna Cherehani, tunautafuna na Samia. Kata ya Ukune mtaanziwa na vijiji vyenu. Na mimi nimemwambia waziri na meneja wa RUWASA, yatakapoingia Ukune wapelekee vijiji vyao vyote. Kilimo cha hapa muwe mnalima kwa kumwagilia. Akina mama kazi yenu mboga za nyumbani, kutini bomba dodi ya Samia, maji mwagilia pale. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Fedha nilizoletewa ni nyingi kwenye fande hospitalini, hospitali ya wilaya hiyo hapo tumepewa bilioni 3 na milioni 500, na bado ametuongezea milioni 500 zingine, tumekuwa na bilioni 4, akatuongezea milioni 300 zingine kwa ajili ya vifaa vya kina mama kujifungulia, vitanda. Ukifika pale kama umefika Ulaya. Piga makofi kwa rais wetu. Mnataka rais wa namna gani? Madarasa kwenye jimbo la Ushetu bilioni 2 na milioni 80. Madarasa yamejengwa kama mvua, madarasa 80. Hakuna kuwachangisha wananchi wa Mheshimiwa Rais. Mmenituma kazi. Mmenituma nini? Mmenituma nini? Na leo machifu wameniongezea nguvu. Akina mama sina cha kuwalipa. Akina mama wa Ukune sina cha kuwalipa. Sina cha kuwalipa. Sio jambo dogo. Nilitoa machozi pale. Ni kwa kiasi gani wananipenda akina mama wa Ukune? Ni kwa kiasi gani wananithamini akina mama wa Ukune? Na mimi nawaahidi ninajitoa sadaka kuwatumikia wananchi wa Ukune na jimbo zima la Ushetu. Nitaleta maji Ushetu. Ninaendelea kuleta barabara Ushetu. Ninaendelea kujenga hospitali Ushetu. Hospitali yenu ya Igarula imekamilika. Tunapeleka dawa na watumishi pale Igarula. Mnataka nini wananchi wangu? Heshima mmenipa kubwa sana. Kiwango cha kimataifa. Pori lenu lile nilisema, narudia tena. Mheshimiwa Rais ameruhusu, pelekeni mizinga yenu, pelendeni mkavue samaki na kimbige mpaka henaha. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Jamani, mnataka mbunge wa aina gani? Mnataka diwani wa aina gani? Kena akaka mkombe imela kabagutwire maganza baba. Kena akadu. Wananchi nawapenda sana. Leo tuko kwenye sherehe ya machifu. Lakini lazima tuchomeke badogo bana. Ede chene. Lazima tuseme kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, mmeshaona wapi? Yaani kwa kipindi ambacho mimi nimeapishwa madarakani mwezi mmoja na mwaka mmoja na miezi 7 nimepewa bilioni 28 Ushetu. Bilioni 28. Tumepeleka vifaa vingi kwenye mahospitalini. Maboma yote yaliyoshindikana yamejengwa, yana watumishi Ushetu. Leo tunaenda kujenga na kupaua maboma yote 26 ya shule za msingi yatoka mwaka 2016, 2015 yaliyoshindikana tunaenda kuyapaua na Samia. Piga makofi kwa rais wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Chifu Ndwikwa, mko mikono salama. Hongereni sana machifu. Hongereni sana. Nitawasimamia, nitawapa sapoti, na nimewaomba na machifu waliotoka kanda ya Ziwa, mimi niiteni nitaitika. Mimi nitafuteni nitakuja. Mtakaponihitaji na shida zenu. Na mwaka juzi mlinitumia barua kwenye Burabo Bujora, mwakani sasa chifu nitakuja. Nimekuona chifu, nitakuja. Tutajumuika wote kuhakikisha nchi inapata baraka. Nyinyi ndio mnaiombea nchi, nyinyi ndio mlimpa baraka Mheshimiwa Rais. Machifu wangu mliotoka maeneo mbalimbali, niendelee kuwakaribisha tena kwenye himaya hii, niendelee kuwakaribisha tena kwenye himaya hii. Na mimi kijana wenu Jirugula Mayela niko tayari kutumika kwa muda wote mtakaponihitaji. Niwashukuru sana madiwani wote mliofika hapa mkiongozwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Ushetu unayemaliza muda wake, kamati yote, afisa utamaduni wa halmashauri ya Ushetu, kwa niaba ya mkurugenzi tunakupongeza sana. Na leo na wamekuvika machifu, hongera sana, hongera sana.
Sisi kama mbunge wenu, mimi naahidi ushirikiano mkubwa sana. Ushetu sasa inaenda kujengeka kuwa Ushetu mpya ya kisasa. Tunataka Ushetu iwe kama Ulaya. CCM oye! Cherehani oye! Mama Samia oye! Nikushukuru sasa chifu, na niendelee kurudisha usukani kwenu. Mimi kama mbunge wenu ambaye leo umenipa jina zito, na washukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.